Hujambo ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Kiduka TV. Kipindi ukitazamacho ni Usiyoyajua, kipindi ambacho kinakwenda kukujuza wewe mengi usiyoyafahamu. Na leo tutakwenda kukujuza maajabu ya viumbe wanaoaminika kuwazidi binadamu kwa akili. Na je, ni viumbe gani hawa? Ungana nami msimuliaji wako Ibrahim Meraj mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kwenda kuwafahamu viumbe hawa. Awali ya yote, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika YouTube channel hii ya Kiduka Online TV. Vitabu vimeandika kuwa Mwenyezi Mungu ameumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, kuwa vitu visivyoonekana ni vingi kuliko vinavyoonekana. Na leo nitakwenda kukuelekeza maajabu ya viumbe hawa wanaoaminika kuwazidi binadamu kwa akili. Je, ni viumbe gani hawa? Bila shaka ni viumbe waitwao aliens. Aliens ni nani? Hawa ni viumbe wanaoaminika kuwa na mwonekano kama wa binadamu, isipokuwa hawafanani moja kwa moja na binadamu. Kinachowafanya kutokuwa na mwonekano wa moja kwa moja na binadamu ni upi? Na hapo ndipo tunapopata maajabu ya viumbe hawa. Moja ni kwamba aliens wana rangi tofauti kama vile rangi ya kijani, weupe, weusi, njano, zambarau. Pili ni kwamba viumbe hawa wanasadikika kuwa na akili nyingi kuliko binadamu, ikiwa ni kutokana na kuwa na mfumo wa kompyuta uitwao alien software, mfumo ambao upo juu kiteknolojia kuliko binadamu. Tatu ni kwamba hatua atumiazo aliens katika kufanya kazi zake ni za ajabu sana, kwani hufanya mambo kinyume na afanyavyo binadamu. Mfano, wakitaka kusema neno naomba maji, husema maji naomba, yaani cha nyuma kinakwenda mbele na cha mbele kinarudi nyuma. Oh, ni jambo la kushangaza sana. Kama tunavyowashangaa wao, basi na wao hutushangaa sisi na kutuona viumbe wa ajabu sana. Je, ni wapi viumbe hawa hupatikana? Mpaka sasa hajajulikana moja kwa moja kwamba viumbe hawa wanaishi sayari gani, lakini pia inaaminika waliwahi kuonekana kisiwa cha Bermuda, pwani ya magharibi mwa Marekani, kisiwa cha Puerto Rico kilichopo Marekani mwa Caribbean na Fort Lauderdale huko Florida, Marekani. Je, ulishawahi kusikia ripoti za upotevu wa ndege angani? Na je, unatambua ndege hizo zinavyopotea huelekea wapi? Bila shaka aliens huhusika na upotevu wa watu duniani, ikiaminika kuwa labda watu hao walikufa, lakini ukweli ni kwamba huchukuliwa na viumbe hao. Wataalamu wa anga wanadai kuwa kazi ambazo zinafanywa na aliens kwa siku moja, binadamu anaweza kutumia miaka 100 kufanya kazi hizo, na hii ndio sababu ya viumbe hawa kuwa mbali kimaendeleo na hufanya kazi wanavyotaka. Mpaka hapa niweke nukta ya kuashiria kikomo cha simulizi yangu inayohusu maajabu ya viumbe hawa wa ajabu waitwao aliens. Nimekuwa msimuliaji wako Ibrahim Meraj. Utakuwa mchoyo wa fadhila endapo utashindwa kunifuatilia katika mtandao wangu wa Instagram kwa jina la Rami Nation. Tukutane wakati ujao kwa simulizi nyingine pendwa.